Rayvanny anaendelea kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo analiandaa, na unaweza kaamini haya maneno kwa sababu siku kadhaa tu zimepita alipokuwa kwenye mizunguko yake katika nchi tofauti tofauti. Tulimuona akianza na UK, lakini pia alionekana na wasanii wengi wa kule na wengi wasanii ambao labda atakuwa amefanya nao kazi, lakini pia akasogea pale nchini India ambapo alialikwa kwenye kutumbuiza kwenye moja kati ya harusi kubwa. Lakini vile vile naamini kwamba atakuwa amefanya kazi na wasanii baadhi wa kutokea nchini India. Kama unavyofahamu ni mtu ambaye huaga atembei bure bure tu. Lakini pia Rayvanny kupitia Instagram yake amekuja kuposti hii video ambayo yuko na msanii kutokea Nigeria, Obio DAVIDO, ambaye tunafahamu ni msanii mkubwa sana Afrika, lakini pia ameonekana na msanii Iyanya. So unaweza ukaona kwamba kuna vitu ambavyo Rayvanny anaviandaa. Lakini vile vile ukiangalia hii video ambayo yuko na DAVIDO, kuna connection fulani pia ambayo inaonekana wako nayo hapa. Ina maana sio mara ya kwanza kuwasiliana, yani sio kwamba tumekutana tu random, no, itakuwa wamewasiliana na walikuwa na project, labda walikuwa na plan za kuweza kuonana. Kama unavyoona hapo vibe ilikuwa ni kubwa, na labda tutegemee pia Rayvanny atakuwa ameandaa kitu na DAVIDO. Tunafahamu DAVIDO ni msanii ambaye huaga hana kinyongo kushirikiana na watu kwenye upande wa muziki, kwa sababu ni msanii ambaye anapenda muziki. So tutegemee Rayvanny atakuwa na ngoma na DAVIDO, ama maybe DAVIDO kupitia albamu yake ambayo amesema ataiachia mwaka huu, maybe Rayvanny atakuwa humo ndani labda. Lakini pia kwa nchi kama Tanzania kuona msanii ana haso kama hivi kwa ajili ya kutengeneza vitu vizuri kwa ajili ya muziki wa Bongo Flava ni kitu ambacho kinaleta hamasa sana kwa wasanii wengine kuweza kujaribu kufanya kama anachokifanya Rayvanny hapa sasa hivi. So niambie kwenye comment section, by the way, unatamani kusikia collabo ya DAVIDO pamoja na Rayvanny? Tunafahamu DAVIDO ameshaachia collabo na mtu kama vile diamondplatnumz miaka mingi kidogo, lakini pia mwanadada Dayna Nyange pia alishawahi kufanya naye ngoma. So Rayvanny maybe anaweza kawa msanii wa tatu, ama labda kuna msanii mwingine ambaye amefanya naye ngoma hazijatoka. So tutegemee kuona chochote. By the way, kwa hii connection lazima kutakuwa na kitu bwana. Wasanii hawawezi wakawa na hang hivi alafu hawajafanya jambo lolote. Mimi naitwa Lil CK, niambie maoni yako ni yapi. Unatamani kuona collab ya Rayvanny na DAVIDO? Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video hii.